Sasa una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Ndio maana yani pesa ukizipata unafanya matumizi ya hao wanne na mkeo tu.
Yaani sio mkeo tu, wakeo tu.
MKC Media.
Na ndugu mtazamaji wa MKC Online, upo nami Josiane aka Mama V, na leo nipo ndani ya exclusive ambao nimekutana na kijana wetu ambao mmemzoea, anafanya vizuri hapa kwetu, comedian, lakini pia ataenda kujitambulisha kwa majina. Lakini pia ningeomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Oya, mambo vipi?
Niko poa.
Upo sawa?
Namshukuru Mungu.
Mbona kama uchangamki, kuna nini?
Si hali ya hewa sasa nitachangamkia asubuhi.
Kweli? Bado msosi?
Bado.
Chai?
Bado.
Aise, vipi? Umeoa?
Mimi nimeoa.
Sasa inakuwaje hii asubuhi hujapata chai?
Mimi mwenyewe kwa ndo naamka hivi ndo kingali naamka kama mirumbe.
Aise, uko vizuri saizi ndo umeamka? Yaani ulikuwa bado unalala.
Nilikuwa nalala jana, nilikuwa naenda kukata nyasi kupori kule. Sasa nikakia nyuma ile mchoko hadi sasa hivi nilikuwa bado nikingali nalala.
Hivi naona kata nyasi.
Nakata za kuzeeka, za kuzeeka yani za kuweka juu ya nyumba.
Zilikuwa nyasi za nini? Za kuweka juu ya nyumba. Nyumba yako sio ya bati?
Hapana, nyumba yangu sio ya bati.
Ila ni kwa kutaka kwako.
Sio kwa kutaka kwa. Nafikiria kutia bati ni mchezo.
Inaomba nini?
Inaomba pesa sana.
Sasa wewe unakosaje pesa ukienda kuangalia namna gani ulivyo wewe? Mimi siamini kwamba unakosa pesa.
Mimi nazikosa sasa. Mimi sitengenezagi pesa. Sasa mimi ndo nitapata pesa kila siku, lakini sitengenezi.
Ila kuna watu wana pesa na hawazitengenezi, wanazipataje?
Awali tayari wameshakuwa urafiki na wale ambao wanazitengeneza pesa.
Ila sisi mashabiki tunaamini kwamba wewe una pesa.
Kweli nina pesa, matumizi mengine sio kuweka bati.
Sasa una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Ndio maana yani pesa ukizipata unafanya matumizi ya hao wanne na mkeo tu.
Yaani sio mkeo tu, wakeo tu. Maana nina wake watatu.
I say umeni surprise, mbona wewe ni mdogo sana alafu nasikia kwamba wanawake watatu, inakuwaje?
Ni kufuatana na uwezo na mazingira hapa nyumbani kwetu sasa hivi kambi ni Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kila ambaye anafika 15 miaka ana uamuzi wa kujiendesha mwenyewe.
Kumbe maisha ni mazuri kama una wake wanne,
Na watatu?
watatu. Kwa hiyo unatarajia hata wanne.
Hapana. Hapana, wanne. Hapana.
Basi ndugu shabiki yako anataka ajue jina lako. Labda kuna wengi wanakuzoea kwa majina tofauti, lakini tunatamani kujua jina lako la kuzaliwa, lakini pia jina la kazi.
Ya, jina langu ya kuzaliwa nakuwaga naitwa Ibrahim Dieudonné.
Ibrahim Dieudonné.
Ndiyo.
Jina la kazi
Jina la kazi Gatuso Anyanga.
Gatuzo Anyanga.
Ndiyo.
Au na mimi nimeliongea vibaya?
Ndio, yani gisi utaiongea ndo gisi hii, kwa maana ni jina ambayo watu wengi waniita kwa mfumo wao.
Kweli? Sawa, ndugu shabiki wa Gatuzo Anyanga, leo tupo naye, tunataka tuwape habari mbalimbali ambazo ataenda kutuelezea mengi zaidi. Vipi skendo ambazo tunazisikia mitaani kuhusu mtu ambaye mlikuwa mkifanya naye kazi ya comedian? Nasikia kwamba siku hizi hamfanyi kazi. Hilo unaweza ukatuambia nalo kivipi, likoje?
Mtu nani?
Echiba
Echiba. Echiba si unafanya naye kazi Echiba. Tunafanya naye kazi.
unafanya naye kazi, lakini kuna media ambazo zimetangaza kwamba bado mmeshamaliza, yani hampo naye sasa hivi.
Hapana, mna movie hapa ambao yani tumemaliza kushuti siku hizi tu hapa mbili. Tumefanya na Echiba. Sasa hizo media zimetangaza hivyo, labda wana vingine vyao kule tofauti na vile ambavyo mimi sijui.
Sasa hivi unafanya kazi na nani?
Mimi nafanya kazi na kundi yetu yote.
Na kuna skendo tumezisikia sasa hivi unafanya kazi na Mama Zuu, ni kweli?
Yaani sio kufanya kazi na Mama Zuu, Mama Zuu tokea zamani tulikuwa tunafanya naye kazi. Kwa hiyo kufanya naye kazi sio kwamba eti nafanya kazi naye sasa hivi, hapana. Tokea zamani tulikuwa tunafanya kazi.
Mara mwisho kwenda location ilikuwa lini?
Ilikuwa ni siku ya mimi tulwanga kwanza. Ilikuwa siku ya pili. Siku ya pili.
Ndio ulienda.
Ndio ilikuwa mara mwisho mimi kwenda location.
Ulikuwa na nani?
Ilikuwa mimi, Echiba na baadhi ya wakina dada. Ndio.
Na kazi hiyo tutarajie inatoka lini?
Siku hizi tu hapa hivi natoka.
Na inaongelea nini?
Yaani ila movie title ya movie inaitwa Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela.
Ya inazungumzia yale mambo ya sijui unafiki. Unaweza kuwa na rafiki yako kumbe huko na rafiki yako anaoa wake wake wawili, wao na mke, lakini una matamanio na wake wa rafiki zako. Ndio inazungumzia hivyo.
Ila nilitamani kurudi nyuma kidogo, samahani, kwa sababu mwenzio na kazi, kuna sehemu nilifuatilia media fulani alisema kwamba labda wewe unatapeli, ni mzulumaji. Wewe hilo unaliongeaje?
Hapa mimi sijasikia vyovyote na sijaviona, kwa hiyo sina uhakika wa kuwa kwamba amesema hivyo na siamini kama naweza kusema hivyo.
Wewe huamini?
Siamini.
Na je, siku utakuja kuona ameongea hivyo au siku utakuja kusikia utajisikiaje au utafanyaje?
Nitajisikia vizuri na sitakuwa na uamuzi wowote, maana yeye ndo atakuwa alisema, mimi sijasema.
Tuseme kwamba wewe huna ubaya naye na pia unatamani uendelee kufanya naye kazi.
So kutamani tunafanya kazi, bado tunafanya kazi.
Bado mnafanya naye kazi. Kwa hizo skendo ni za uongo.
Mimi nahisi hivyo, wala kusikia hivyo kisu unaniulizia hapo ndo niko nasikia sasa. Kadri kisu unavyoniuliza nazidi kushindwa kuelewa, maana sijui, maana siku ya mwisho tulishuti naye majuzi juzi hapa tu.
Kweli. Basi tuseme kwamba ni uongo, si hakuna chochote kinachoendelea, nyinyi mpo vizuri.
Sisi tupo vizuri, labda kunaendelea kitu ambacho sikijua unakijua, unaweza ukaniambia, ina shida.
Kwa hiyo kwenye mamedia wewe hufuatilii?
Na mimi nafuatilia kwenye media, lakini kuna media hizi bado ni mpya mpya, mimi sizifuatilii sana sana. Maana
Na tangu uanze kufuatilia hujasikia skendo kama na hizo?
hapana, yani wewe ndo wa kwanza kusikia hizo skendo.
Kweli. Basi kama hujasikia skendo kama na hizo ni vizuri sana. Tuamini kwamba kesho pia tutaenda kupata kitu chenu nyinyi wawili ambacho kitakuwa na ubora. Lakini pia nilitamani kusikia neno kutoka kwako kuambia mashabiki kulingana na kitu ambacho mmetoka kukifanya juzi. Watarajie nini?
Ya, naweza nikaambia watazamaji, yani naweza nikaambia watamazaji wa yani ndugu zangu, naweza nikwambia kitu kimoja kuhusu kazi ambayo tumeifanya.
Watazamaji.
Ni kazi nzuri ambayo wataenjoy kucheka.
Una support?
Mimi kwa asilimia 100 najisapoti mwenyewe, mimi sina sapoti.
Na unaweza tuambia kwa nini huna support?
Ni kwa sababu ya kazi ambazo nimeshazifanya humu, ni muda sana nafanya kazi kwenye usapoti, lakini mwisho wa siku zile akaunti ambazo na bila Erasto zile akaunti ambazo nazifanyia kazi mwisho wa siku zinafanyeje? Zinakuja kupokonyolewa. Yaani mwisho wa siku uaminifu kwenye kazi haupo, nikabidi niwe najisupport mwenyewe. Lakini sasa hivi nina bosi mpya ambaye anakuja kunisupport pia kwenye akaunti zangu, lakini ninayo mimi, lakini anisupport yeye.
Na kukijitokeza mwingine kwamba anahitaji ni wasapoti nyinyi mnafanyaje?
Aje tusupporti sisi na akaunti yetu, so aje kutusupporti tumpatie akaunti yeye akae nayo, hapana. Sisi tukae na akaunti. Maana wakipama akaunti wako wanalewa sana mabosi. Kwa hiyo ule muda wa kupatia mabosi akaunti ndo hatuna. Sasa hivi ni tunafanya vitu. Kama watakosa kutusapoti juu akaunti zetu tunazo mafu.
Mabosi mmesikia huko, hawahitaji kuwapa akaunti bali muwasapoti ili wafanye mambo vizuri wakiwa na akaunti zao. Na nilitamani kujua hapo nyuma kulikuwa mashindishano ya makomedian, lakini pia ulishatoka mtu bora ambaye anafanya kazi vizuri. Labda ulishapata tuzo ngapi?
Leo pata tano. Yani miaka 5 mfululizo. Ni mimi.
We mwenyewe.
Tokea 2020.
Na kukija zingine tutarajie nini?
Mtu mzima ambiwe apanue, bali anapanua mwenyewe. Kukija zingine, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi na watu wengi, kwa hiyo kuna ile riski tunaigawa. Kwa hiyo kukija wengine tutaangalia gisi gani tutagawa, tuangalie wengine ambao wanastahili kupewa, ila iwe familia yetu sisi, sio hawa toka Kongo wakina ka wakina ja Hapana, hawa watu wapendi.
Wa ndo wakina nani?
We itabidi uelewe kuna vitu haibidi kusema wakina ka wakina ja Kwa hiyo inabidi vitu vingine tunafaa kwa mitindo, maana sasa hivi kambi imeshakuwa mbovu. Walikuja humu wakadanganya nini, sitachukua fomo nini, wako dipacha hivi
Kweli.
wamo.
Mbona tuweka fumbo, hutaki tuwajue na sisi?
Kuna siku mtawajua, lakini kwa siku ya leo kuwajua kupitia mimi haitowezekana, lakini wako dipacha.
Wakina wakina
Wakina ka na wakina ja
Haya bwana Gatuzo, umetufurahisha kwa siku ya leo. Ni vizuri sana kwa sababu tunategemea mambo mazuri hapo nyuma, sawa? Na lakini pia tulitamani waambie mashabiki ambao wanakutazama kwa siku ya leo, lakini pia wadhamini waambie neno moja ambalo wewe linakufurahisha.
Ya, mimi nitake kuambia kwanza neno moja kwa wadhamini ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo kumsapoti mtu au kuangalia kwamba eti huyu ni ndugu, huyu ni rafiki, huyu ni nani, hapa. Ukijitolea kumsapoti mtu, msapoti na moyo moja tu. Uhakikishia akaunti yako, akaunti yake ule msanii ambao unamsapoti, umefikisha sehemu ambako hata akisema ajibebe mwenyewe watu hangaika na kufanya kitu chochote. So unamsapoti msanii, mwisho wa siku unamwambia kambe password huu. Wewe kupewa tu password ilemba. Unaona? Kilemba kinapigwa hapo few, hautamonaka tena. Bo pe account bino na bino ni le Texas. Kwa hiyo elesi mwele mwa account ya shikala ayowa ni moleka noto atoa shanje ati Biswahili vikianza hivyo dada. Unajua una account tena. Kwa hiyo ukimsupport msanii na account yake unampiga chura teke, yani unamuongezea safari. Yeah, unamsupport ile account yake ikipiga hatua, unaweza kumwambia bwana, hatua sasa hivi ambayo unaipiga umeshaingiza dola 300, 400. Dola 400 kwa hapa kwenu nyumbani na uwezo wa kuendesha industry yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo kuna ile hatua ambayo utaipiga kupitia ile pesa. Anakuambia bwana, kwa kazi ambayo nilikufanyia, shukrani yangu ni kwamba nione akaunti yako imefikia hapo na imeshapafika. Kwa hiyo naweza nikakwambia sasa ujisupport mwenyewe kupitia akaunti yako. Hii itakuwa ni jambo la heri sana kwa mazamini, kwa maana hivi sasa hivi Kizomboi hivi analia hivi.
Kweli.
Analia, alinyang'anywa naye.
Ina maana akaunti yake alikabidhi mtu.
Yaani akaunti yake ilikuwa na mtu ndo alikuwa anaisimamia zile pesa zote hizo, nani zile franga zote zenye zilikuwa zinaingia kwenye akaunti. Wale mameneja sasa hivi wamemblock jamaa, wapendi kufanya naye kazi. Sasa hivi obi hiyo pale niki bilatu binu vya kila vumbi shili nyata nyata no.
Ah, labda ndio maana siku hizi hata hapandishi nyimbo yoyote.
Atapandisha wapi? Wamechukua akaunti, wameshabadilisha password. Ta ile ni uwezo.
Lakini pia nyinyi wasanii huwa mara nyingi mnasapotiana kwenye mawazo. Hakuna msanii aliyemsogelea akamwambia kwamba hichi anachokifanya sio vizuri, atakuja kulia siku moja. Maana nyinyi najua vilishawafikia. Sasa kabla ya yeye kumfikia, labda mngemshauri.
Hiyo sio kwamba eti imefikia wasanii wengi hapa nyumbani, iliwahi kunifikia mimi na True Music. Muangalie ile account ya True Music sasa hivi kama iko hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuaga endelevu hapa nyumbani kwetu sisi. Maana ile account ya True Music ilianzaga na wakina Nepa Nepa, wakina Kifaru. Yaani ilikuwa account ambayo ilianzaga na macomedian. Wakawatimua wale macomedian, wakaja kuipatia True Music. True Music ikaenda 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 ikaenda, mwisho wa siku wakainyang'anya True Music. Hivi sijui kama ni media nayo. Inawezekana ni media, maana wakinyang'anya maakaunti wako wanazigeuza zinakuwa mamedia. Kwa hiyo ni endelevu kwa kuwa akaunti nyingi hapa nyumbani kwetu zinasimamiwa na watu wa Marekani. Ongo ni molekali ilale nyago.
Kona Nyago yeye hana akaunti, akaunti yake ipo Marekani.
Akaunti yake ipo Marekani. Ambaye yani katika wasanii wote ambao na akaunti hapa nyumbani kwetu ni mimi tu hapa, hata follow hivi yu karibu na kulia.
Aise, mbona wasanii wameisha na wao ndio tegemezi letu sasa.
Yaani hao kwa gisi wanajulikana au ni tegemezi, na wale majamaa wanataka kuwafanyia kitu ambacho kinaonyesha kweli wenyewe ndo wanawabeba.
Aise, kwa utawaambiaje wasanii wote kama hao wakina Obio, wakina Nyago, wakina Folo, utawaambia neno gani ambao labda litawaingizia akili la kuacha kufanya nini, kukabidhi akaunti zao?
Yeah, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Pesa huwa zina mwisho kwa kiasi ambacho ulikipata. Na pesa huwa hazina mwisho kwa kiasi kikubwa ambacho ulikipata. Wafungue akaunti, kila mtu awe na akaunti yake, ili wakizinguliwa huku na mabosi waje kuendelea na kazi kwenye akaunti zao. Mimi sasa hivi nina akaunti yangu. Yaani akaunti yangu ni kuniangalia kama jicho. Yaani kama jicho. Jicho inaangalia jicho. Ndio gisi niko na yangu akaunti. Ni sawa sana niseme wewe tosha, tosha ile kitu mule. Yaani niambie tosha iko ndani, nimwambie wewe tosha, tosha ile kitu mule. Ndio gisi niko naangalia yangu akaunti. Kwa hiyo ukipenda ufanye kazi milele na milele, ubaki kwenye kazi, kuwa na akaunti yako mwenyewe.
Na akaunti yako ishakuwa na viewers ngapi na subscribe ngapi?
Mimi akaunti yangu ina K2 za subscribers. Na ni akaunti ambayo haijakuwa na muda bado, na miezi minne mitatu ile. Najua minne ya. Na viewers na K11, K10, K9, K7, K9, yani viewers inapiga kabisa. So kama za wakina ka hapa.
Na ya Mama Zuu nayo?
Ya Mama Zuu sasa hivi nayo najua iko kwenye K4 subscribers, maana ile yao ya Wanyaturu kwaya ndo alibadili baada ya wenzake wote kwenda mambele mbele. Ndo ili inapiga hatua kwa kiasi kikubwa, maana ni akaunti ambayo ndio ikutaniwa na ile ni ya kwake, animiliki yeye, na ule ndio ubora wa kazi, maana ule hawezi kosa kumiliki. Si unajua alichofanyiwa na ile akaunti ambayo ilipewa True Music. Kwa hiyo alichukua mfano kama wale wale kwa wale vi.
Sawa Gatuzo, tunashukuru sana, lakini pia tunatamani kusikia neno moja kwa TV ambayo imekutembelea, lakini kwa wale wote wanaokutazama kwa muda huu.
Yeah, nitake kushukuru ambao wameharibu muda wao mpaka sasa hivi kunitazama mimi hapa. Mungu azidi kuwabariki na apatie heri ya siku njema. Pia tusisahau kuwa nimealikwa kwenye mkutano wa Secteur 5 Methodiste kule. Nimealikwa, takuwepo pale ngeni rasmi ni le mara na nesuti kama hiyo ya rouge kama ya bleu. Ndio hivyo. Kwa hiyo tarehe 26 tutakuwepo pale ME kwa Bilele. Na niliwaambia mimi nakuwa mpenzi sana wa mpunga na wali. Yaani wakiniletea mpunga na wali tu. Juu waje wanaweka kirda kidogo. Kirda si ndio bule madude wa mrefu mrefu bule mwenye bunakuaga saa byambo hivi. Yaani bule bukirda bwana upendaka sana.
Kuna watu wanakupenda lakini pia wanapenda kazi zako, wakutafutie wapi au kupitia namba ipi?
Mimi kwenye akaunti zangu zote mpaka na akaunti ya laini jina ni Gatuzo Anyanga, na namba zangu zote yani kwenye akaunti zangu zote nimefungua namba zangu zote moja tu, nakuga namba moja tu, 755 0755 44 1397. Hiyo ndo akaunti ambayo haiko kwenye hadi kwenye kadi yangu ya benki.
Asante sana ndugu shabiki ambao ulikuwa nasi, tulikuwa na Gatuzo hapa, umesikia mengi kutoka kwake. Wewe ambao ulikuwa bado unakabidhi akaunti yako kwa sponsor wako, naomba uache kuanzia leo. Amewapa maneno mengi na amewashauri sana, lakini mtu akianza kuwashauri huwa mnakataa. Kwa hiyo jifunze kutoka kwa Obio alichokifanyiwa, ili na wewe upate kufanya nini? Kuingiza akili, usije ukalia kama alivyolia Kizo Boy. Asante sana, ulikuwa nami Josiane AK Mama V, na nyuma ya kamera tupo na J0. Ciao.